Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Okay. Leo katika siku ya leo tunakuja na habari nzuri zilizokuwa za ukweli katika kuangalia wachezaji wanaoweza kusainishwa Yanga Sport Club. Katika habari ya leo tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ya, habari iliyotufikia leo ni habari ile nzuri sana kuhusu Yanga Sport Club na wachezaji wale ambao wanatakiwa kusajiliwa katika Yanga Sport Club. Leo ni siku ile ambayo tunatarajia kutoa mambo mazuri katika usajili wa Yanga Sport Club. Wakati wa mwisho wa kumsainisha mchezaji wao ambaye anaitwa Makambo. Makambo anasainishwa kwa mara nyingine Yanga Sport Club akiwa anaonekana katika mitaa ya Yanga Sport Club katika muda huu hivi ninavyoongea na nyie. Kitu cha kwanza katika hilo, ili uweze kuamini lazima ufuatilie Vumbua TV, nasi ndiyo tunavyoleta habari hii. Habari ilikuwa nasema siku zote kuwa Makambo ni mchezaji anayetakiwa sana na Yanga Sport Club ili aweze kurudisha ule umwamba wake alivyokuwa anacheza vizuri, lakini sasa inafahamika kwamba Makambo kutoka kule Oloya ana ndoto ya kurudi tena Yanga kama vile Okwi anavyorudi Simba Sport Club. Kurudi Yanga kwa Makambo inamlazimu kwa sababu vile ambapo alivyoenda kule ana jina kama alivyokuwa Simba Yanga Sport Club. Habari hiyo imekuja pale ambapo Yanga Sport Club imemisi mambo ya Makambo, sababu Makambo aliwasaidia sana Yanga Sport Club katika kufunga magoli, na magoli hayo yalikuwa ni ya Yanga. Kwa sababu nini? Kwa sababu Makambo alikuwa anapasiwa sana na Ibrahim Ajibu na kuifanyia ukweli, sababu Makambo alikuwa akosei sana kufanya makosa kwenye pasi alizokuwa anapewa. Makambo ameripotiwa na Yanga Sport Club kwamba ataingia lazima msimu huu wa 2010 na 2020/21 lazima acheze Makambo kutoka mwezi wa 8, kama ligi mpya itaanza ya Vodacom Premier League, Makambo lazima acheze akiwa upande wa Yanga, maana imeonekana kwamba komenti za wanayanga wengi wanamhitaji Makambo na Makambo yupo katika jiji la Dar es Salaam. Katika siku ya leo tunaweza kuongea hivyo kwamba Vumbua TV imekuwa karibu sana na Yanga Sport Club ili kuangalia habari hizi kuwa zipo chini ya kapeti. Usisahau kufuatilia Vumbua TV, maana sisi leo tupo hapa katika viwanja vya au ofisi za Yanga tukiongelea haya, lakini ukweli ni kwamba tutawafikishia ujumbe kwamba ameshasaini au hajasaini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.